Supposed to take again forward the Israelites.
Musa alikuwa anatakiwa kuendelea tena mbele na safari kuwachukua, lakini kwa muda huu
But this time around, he had something to ask God.
alikuwa na kitu cha kumuuliza Mungu kwamba Mungu,
That God, I respect your command
ninaheshimu
and I honor you as our God,
na ninakuheshimu kama Mungu wetu, lakini tafadhali,
but please, wherever you want us to go,
lolote unapotaka sisi, popote unapotaka sisi twende, nenda nasi.
go with us. If your presence will not go with us,
Kama uwepo wako hautakuwa pamoja nasi,
please don't take us from here.
usituchukue kutoka hapa.
Why?
Kwa nini?
At least Moses was sure of the place where they were in at that particular moment.
Musa alikuwa na uhakika na mahali ambapo walikuwepo wakati huo,
He was not sure of the place where they will go because that land was new to him.
lakini pia walikuwa wana uhakika na mahali wanakokwenda.
Hana hajui wanakoenda, the challenge that they will meet with.
Hana uhakika wanakoelekea. Hana uhakika na changamoto ambazo watakutana nazo.
So Moses remembered when we came from Egypt,
Musa akakumbuka walipokuwa wanatoka kule Misri,
we came across the Red Sea.
wakaenda wakavuka bahari ya Shamu, wakakutana na bahari ya Shamu,
Wakakutana bahari ya Shamu. We went some other place where there was no water at all.
wakaenda kwenye sehemu nyingine ambayo ilikuwa hakuna maji kabisa
And Jesus directed Moses to use the rod, the stick that he had, to hit the stone, and the water came out.
ya. Na Yesu akamwelekeza Musa kwamba apige ile mwamba na maji yakatoka.
They reached a place where there was no food at all.
Wakafika mahali ambapo kulikuwa hakuna chakula kabisa,
And the heavens opened up and food came from heaven.
na mbingu zikafunguka, chakula kikatoka kutoka huko.
So Moses was sure
Kwa hiyo Musa alikuwa na uhakika
that their success,
ya kwamba kuna mafanikio,
their survival depended only on one thing,
kuna uzima ambao unategemea katika kitu kimoja tu, katika uwepo wa Mungu.
the presence of God. So he asked God, he asked for assurance that God, I need your assurance
Kwa hiyo akamuuliza Mungu kwenye ya kwamba Mungu, ninahitaji uhakika kutoka kwako ya kwamba uwepo wako utaenda pamoja nasi, na kama sivyo
that your presence will go with us. If not, do not take us away from here.
usitutoe kutoka hapa.
Hallelujah.
Haleluya.
I love verse 16. I love verse 16.
Ninapenda mstari huu wa 16.
Very good questions to ask God.
Swali zuri sana la kumuuliza Mungu, sio tu kwa Musa,
Not only for Moses, even if you and me, it will be so good if you can ask God the same question.
hata wewe na mimi. Itakuwa ni vizuri sana utakapomuuliza Mungu swali kama hili.
Listen, in fact, not one question, but two important questions.
Sikiliza, sio swali moja tu, yako maswali mawili mahali hapa.
First, how will anyone know that you are pleased with me and with your people unless you go with us?
La kwanza, kwa maana itajulikanaje kuwa nimepata neema mbele zako mimi na watu wako?
Watu watajuaje kwamba kweli mimi nimeokoka? Watu watajuaje kweli kuna thamani kwenye wokovu? Watu watajuaje kweli kwamba mimi ni mtoto wa Mungu usipoenda nasi? Anachokimaanisha Musa hapa, kama watu hawataona matokeo tofauti kwangu na wao. Aha. The second question, what else will distinguish me and your people from all other people, all the other people on the face of the earth? That was question number two.
Sio kwa sababu unakwenda pamoja nasi, hata mimi na watu wako tutengwe na watu wote walio juu ya uso wa nchi.
Amen. Kiingereza kinaeleza vizuri sana kwamba hivi watu ili waje kuokoka, waje kanisa la Pentekoste Tabata, si lazima kuwe na tofauti kati yetu na wao. Lakini kama wataendelea kuabudu wanakoabudu, wataendelea kufanya wanaoyafanya, na sisi tutakaa tukiendelea kukaa uweponi mwa Mungu, lakini hakuna tofauti yoyote kati yetu na wao. Tuna ujasiri gani wa kuambia njoo kwa Yesu? Bwana Yesu asifiwe. Kama magonjwa yao ndio magonjwa yetu, kama misiba yao ndio misiba yetu, kama mashaka yao. Musa anasema watu watajuaje? Bwana Yesu asifiwe.
Hayo ni maswali ya muhimu sana kwako, maswali ya muhimu sana kwangu, mtoto wa Mungu, ambayo for this year you are supposed to ask God from today.
Kwa mwaka huu natakiwa muulize Mungu kuanzia leo.
Oh, hallelujah.
Haleluya.
Brethren, brothers and sisters,
Kaka na dada,
when we were in year 2021,
tulipokuwa kwenye mwaka 2021
we were settled in a certain territory.
tulikuwa tumekaa kwenye sehemu fulani.
We were already used to the year 2021. Say amen. So it was like Moses, who was already a bit comfortable where he was with the Israelites at that particular moment. At least they were not at war. At least they had food. At least there was no threat of being demolished by a certain nation. But at the same time, they were supposed to move forward. So you were comfortable, ulikuwa na amani, umeshatulia kwenye mwaka 2021, lakini haiko katika uwezo wako. Disemba ikafika, tarehe 31 ikafika juzi, jana imekuwa tarehe 1 mwezi wa kwanza 2022. Utake usitake, umejikuta lazima usonge mbele. Haleluya, haleluya.
Amen.
So our prayers should be like the prayer of Moses, that please God, do not allow us to move without your presence,
Kwa hiyo maombi yetu inatakiwa iwe kama maombi ya Musa, ya kwamba tafadhali Mungu usituache sisi tuende pasipo uwepo wako,
because our presence,
kwa sababu uwepo wetu
our strength,
na nguvu yetu na uzima wetu na mafanikio yetu yanategemea sana
our survival, our success depends very much on the presence of the Lord.
kwenye uwepo wa Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
So let us pray.
Kwa hiyo tuombe
This is a very short message. Will come in fully during the third service.
kwenye huu ujumbe mfupi ambao umekuja asubuhi ya leo.
But let me tell you,
Acha nikwambie,
there are people who started New Year yesterday
kuna watu ambao wameanza mwaka mpya jana wanalia, wakiwa wanalia.
crying. Hallelujah.
Haleluya.
There are people who got accident yesterday.
Kuna watu ambao wamepata ajali jana tu.
Just this morning, somebody called me
Jana leo asubuhi mtu mmoja amenipigia
that as a family, they gathered somewhere.
kama familia walikusanyika mahali fulani,
A part of his family gathered somewhere.
sehemu ya familia yao ilikusanyika.
And when the elders were chatting and enjoying food and other things,
Kulikuwa na watu wazima ambao walikuwa wanazungumza na kufurahia,
children were praying.
watoto walikuwa wakicheza,
And there was a basin, kalai la kukaangia, that was taken from fire so that the oil could cool down.
ambao kulikuwa kuna karai ambayo ilikuwa limekaangiwa, sasa ilikuwa limetolewa pembeni ili mafuta yale yapoe,
And the children were praying around.
na watoto walikuwa wanacheza karibu karibu na
One of the children, a 2 years child, fell on the hot oil.
mmoja kati ya hao watoto mwenye miaka 2 akaangukia kwenye mafuta ya moto
First of January 2022,
tarehe 1 mwezi wa kwanza
in the evening, when they were all celebrating for the new year,
ambapo walikuwa wanasherehekea mwaka mpya.
the family had to rush that child to the hospital.
Inabidi familia imkimbize yule mtoto hospitali.
So the whole of the back part of the child,
Kwa hiyo upande huu wa nyuma wote.
gongo, buttocks, down, they are all white in color because the skin came out. So he called me this morning telling me that the whole family was going to the hospital to see the child.
Kwa hiyo alimpigia leo asubuhi akasema familia yote inaenda hospitali kumuona mtoto.
They had very little small news, good news. Walikuwa na habari ndogo tu njema, that the doctors told them that the burn, the inner parts of the body did not burn.
Kwa hiyo kulikuwa kuna habari njema ndogo kwamba upande wa ndani wa yule mtoto haukuungua.
Moto haukuunguza sehemu za ndani za mwili.
Sasa huo ni mwaka mpya, tarehe 1 mwezi wa kwanza 2022. Sikiliza. Hiyo ni nchi mpya kabisa. Ungekuwa unahitaji hii miaka kama mipaka ya nchi. Hadi 2021 tarehe 31 mwezi wa 12, mtoto alikuwa hajaungua, kulikuwa hakuna shida. Wamevuka tu tarehe 1 mwezi wa kwanza 2022, mtoto amelala hospitali, familia yote imetaharuki. Kwa nini? Kwa sababu hekima ya Mungu ikufungue. Sio kitu chepesi kusema niko kwenye mwaka mpya. Usijiplease kwa kuambia watu heri ya mwaka mpya. Lazima uwe na wakati mzuri na Mungu, kuteta naye, kuzungumza naye kwa habari ya safari tunayoendea. So stand on your feet.
Simama kwa miguu yako.
Let us use this time to pray.
Tumia muda huu kuomba.
To pray.
Kuomba.
You thank God first that you are in the second date of January
Mshukuru Mungu kwanza kwa kuwa upo katika siku ya pili ya mwaka huu.
2022, and up to this moment, you don't have any bad news. Put your hands together for the Lord.
Hata kwa muda huu pigie Bwana Yesu makofi.
Shangilie Bwana. Hallelujah. It's a great favor. Amen. So open your mouth for these few minutes.
Kwa hiyo fungua kinywa chako kwa muda huu mfupi, mwambie Mungu
Tell God that, Lord, please let your presence go with me.
kwamba Mungu tafadhali, uwepo wako uende nami.
Do not allow me to move without your presence.
Usiniache niondoke pasipo uwepo wako.
Do not allow me to move alone.
Usiniache niondoke peke yangu.
Jesus, please do not let me go alone.
Yesu tafadhali, usiniache niende peke yangu, kwa sababu ukiniacha peke yangu
Because if you leave me alone, there